Rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF ndugu Wallace Karia amesema kuwa idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni ni faida kwa wachezaji wetu wa ndani na wanafaidika katika maisha yao ya soka. Kwa hiyo wataendelea kubakia hivyo hivyo ili kuendelea kuboresha soka letu nchini. Karia ameyasema hayo leo Julai 15, 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam katika siku maalum ya kuonesha vifaa vipya na vya kisasa vya kurushia matangazo ya mpira, huku mgeni rasmi akiwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Sasa Karia amezungumza hilo kufuatia mijadala mbalimbali ambayo ilikuwa ikiendelea mitandaoni kuhusiana pamoja na vyombo vingine vya habari kuhusiana na hatima ya wachezaji wazawa kupambania namba mbele ya wachezaji wa kigeni ambao kwa sasa Tanzania inaruhusu mpaka wachezaji 12 wa kigeni kucheza kwenye timu moja. Lakini zaidi ya hapo pia ni kuhusiana na timu yetu ya taifa kwamba habari gani kama wachezaji wa kigeni wataendelea kuwepo na kuipush ligi yetu, lakini bado wakiondoka wanatuachia wachezaji ambao tunawaona hawana nafasi kwenye timu kubwa ambazo zina changamoto kwenye michuano mbalimbali, alafu wanapobaki sasa wachezaji wazawa timu yetu ya taifa inakuwa inapata changamoto za hapa na pale, ama inashindwa kuwa na uwezo mkubwa kama ambavyo ingekuwa wachezaji wazawa tu wanakuwa kwa asilimia kubwa kwenye ligi yetu.